Kuanzia mwaka 2011/12 hadi sasa, labda niseme ambazo zimekwisha kukopeshwa kwa kata hii ni jumla ya shilingi milioni 19,900,000 kwa vikundi vya wanawake na vijana. Lakini kwa mwaka huu wa fedha 22/23 kama halmashauri tunakusudia kukopesha jumla ya vikundi viwili, ikiwepo kikundi cha wanawake kiasi cha shilingi milioni 3 na kikundi cha vijana cha bodaboda cha nyota 5 chenye kiasi cha jumla ya shilingi milioni 7,500,000, ambayo jumla yake itakuwa shilingi milioni 10,500,000.
Ndugu zangu, maeneo yote ninayopita nikizungumzia swala la mikopo kwa kina mama, naiomba sana ofisi yetu ya halmashauri kupitia maendeleo ya jamii watusaidie kutoa elimu. Fedha hizi zinazotolewa ni nyingi, lakini kama watu hawana ujuzi wa kuweza kuzitumia vizuri, uzalishaji unaweza ukawa sio mzuri. Tumeshuhudia pale Korogwe mjini walikopeshwa milioni 6 kama sikosei, wakanunua kuku, wakaanza mradi, kuku wakafa wote na ile ikaungulia huko. Baadaye wakaanza tena kufuga ng'ombe, lakini ukumbuke kuna rejesho bado, wao hawajui kama kuku wamekufa. Kwa hiyo kabla haujatumia hiyo fedha, wakati unakopeshwa, jitahidi sana uwabane, wakupe elimu ya biashara, uweze kufanya biashara yenye tija, uzalishe vizuri ili uweze kurejesha fedha ambayo inatakiwa kurudi serikalini na wengine waweze kukopa. CCM oye! Lakini kero nyingine kubwa ni hii mfumo wa kisasa, kwamba sasa vikundi vinasajiliwa kwenye mfumo maalum. Sasa ili uweze kusajiliwa pamekuwa kidogo na kaurasimu, maeneo mengi watu wamekwazika. Nikuombe afisa maendeleo, jambo hilo hapa sijapewa kama changamoto, lakini wasaidie akina mama wale ambao wanahitaji kujiunga kwenye vikundi kwa ajili ya kupata mikopo ya halmashauri, basi muwafuate, muwaelimishe, muwasaidie huo usajili. Ile habari ya kwamba unaenda ofisini umkute afisa maendeleo, mara unaenda unaambiwa kaleta kitambulisho, unaenda unaambiwa kasainiwe fomu na nani, kidogo inakuwa ni usumbufu na inawavunja moyo wengine, wanashindwa kuchukua hizo fedha. Kwa hiyo turahisishe hiyo huo urasimu uondoke, waweze kukopa kirahisi, vikundi visajiliwe vizuri kwa wakati, ili nao waweze kufaidi matunda ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia hiyo asilimia 4 inayotengwa kwa ajili yao kwenye halmashauri.